Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mungu tumemaliza salama mchezo wetu huu wa pili katika michezo yetu 30 ya msimu huu. Tumepoteza kweli kwa magoli mengi kama unavyosema, lakini nadhani bado wachezaji wapya hawajaungana na wachezaji wenzao, kwa sababu ukiangalia timu yetu imefanya rotation na wachezaji wengi. Kwa hiyo ni mwanzo, yani tusiwalaumu wachezaji, tusilaumu benchi la ufundi wa kupoteza mchezo wa leo. Ni football, tumepoteza, lakini nadhani ni mwanzo tu. Hata ukiangalia timu yetu kipindi cha pili baada ya kufanya sabu nyingi imeonekana kama tayari imeanza kuungana. Nadhani ni upya tu wachezaji bado hawajazoeana, lakini tuko vizuri. Ukiangalia wale wachezaji wetu ambao wamezoeleka kucheza kwenye upande wa backline, leo wengi walianzia sabu na waliocheza wengi ni wapya leo. Kwa hiyo nadhani rotation tu ya mwalimu, tutajipanga kwenye mchezo unaokuja na haya makosa ambayo umeyasema pengine yataondoka kwa sababu wachezaji ni wapya. Kwa hiyo wataanza kuzoeana taratibu taratibu, hata kufika mechi ya tatu ya nne itakuwa alhamdulillah tayari tumeshamaliza tatizo. Hata kama kuna pre-season wachezaji unajua hizi timu si wa kwanza kusema wachezaji hawajazoeana. Hizo timu kubwa zote wachezaji wanaweza wakasajiliwa, ile kukopi kabisa mifumo ya mwalimu na wachezaji wenzao ambao wamewakuta inachukua muda, yani long process. Haiwezekani tu mechi mbili mechi tatu wachezaji wakakopi. Kwa hiyo ni swala la process tu. Nadhani kwenye mchezo unaokuja mtaona mabadiliko na mwalimu ameyaona leo mapungufu kwenye kiwanja cha mazoezi, ataenda kufanya kazi.